The Word of God is truth. The Word of God is light.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 3. Ujumbe wetu wa Rhapsody una kichwa kinachosema kujenga tabia yake katika roho yako. Kujenga tabia yake katika roho yako. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Marko sura 11 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka utupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Haleluya. Mchungaji Chris Oyakhilome anaanza kwa kusema, watu wengine hawaelewi kusudi letu la kukiri neno la Mungu. Kwa mfano, pindi unapomwambia mtu sema au kiri, mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu, wanafikiri tunajaribu kuwafanya wenye dhambi watamke kana kwamba wao ni watakatifu. Hapana, hatufanyi ukiri kama huo kwamba tunajaribu kuwa kile tunachosema. Hapana, tunakiri ukweli wa kiroho. Maungamo yetu yanatokana na kile ambacho Mungu alisema juu yetu katika neno lake. Alisema chochote kile alichosema, ili tupate kusema kwa ujasiri jambo lile lile kwa kukubaliana nalo. Ni sheria ya kiroho. Waebrania sura 15 mstari wa 3 nayo inasema, kwa maana amesema, ili kwa ujasiri tuseme. Haleluya. Elewa jinsi hii inavyofanya kazi. Neno la Mungu ni nyenzo ya Mungu ya kujijenga mwenyewe na tabia yake ndani ya roho yako. Kwanza tunapokea asili yake wakati wa kuzaliwa upya, lakini bado una tabia yako, na kwa sababu hiyo baadhi ya watu hawajui la kufanya katika kupatanisha uhalisia wa kiumbe kipya na tabia zao wenyewe. Mchungaji anaendelea kusema, lakini hiyo ndiyo maana Biblia hutuambia tufanye upya nia zetu kwa neno la Mungu. Utafakari neno. Lakini kwanza unabudi kulisikia neno, kisha ukubali na kulidhinisha na kukiri. Unapokiri neno la Mungu, unaunda tabia ya Mungu katika roho yako ili ufikiri kama yeye. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, Mungu alitupa neno lake lililoandikwa ili tufikirie ama tulitafakari. Anajua ya kwamba ukiwaza neno utanena neno, na ukinena neno utalitembea neno. Hiyo ndiyo kanuni ya ufalme. Wewe ni kile unachokisema. Kwa hiyo endelea kukiri neno la Mungu, na hivyo hujenga tabia yake ndani ya roho yako. Haleluya. Kuna sala utanifuatisha. Nasema, Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kunipa neno, nyenzo ya kujenga tabia yako katika roho yangu. Asante kwa kunionyesha njia ya maisha ya ushindi endelevu kupitia maungamo yangu yaliyojaa imani katika neno. Ninatawala kwa ushindi juu ya hasi zote za kimaisha katika jina la Yesu. Amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10 na Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi wa 23. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, tutasoma Marko sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 26 na Hesabu sura ya 24 na 26. Na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 11 Na Zaburi sura ya 67 na sura ya 68. Kwa msaada zaidi na maulizo ama ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.